Lakini pia kwa heshima pia ni muombe Mheshimiwa Mutta Rwakatare naye apige magoti. Naye tunaomba kwa niaba ya taifa la Tanzania. Katika kata yake ya Kawe kumetokea mauaji ya wale panyarodi, si ndio? Na mmesikia mambo ya panyarodi yamesambaa sana kwenye mji wetu wa jiji la Dar es Salaam. Kila kona shetani ametembea kwa ajili ya kutushughulikia sisi wengine, lakini kanisa tukinyamaza tutaendelea kushughulikiwa. Sisi ndio tunayo amri ya kufunga na kufungua. Basi simama pale ulipo tukafunge roho ya panyarodi kwenye taifa letu la Tanzania, iwe Dar es Salaam, iwe mkoani wako, kokote tunafunga, na kata ya Kawe isinyanyuke tena roho ya panyarodi na ya mauaji, na hata huko Sinza, hata kama kokote kule shetani asinyanyuke kutumia vijana wetu, tunafunga hiyo roho kuanzia sasa. Nyosha mkono kwa niaba ya taifa la Tanzania. Tumemweka kiongozi huyu wa jimbo wa kata ya Kawe. Twende mbele za Bwana. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Bwana mwanao amepiga magoti mbele zako mfalme. Mungu, ni wakati huu ambao tunamuinua kwa niaba ya kata ya Kawe na kwa niaba ya Tanzania yote. Huyu adui ambaye ameinuka anaitwa Panya Road, ambaye ameleta mauaji na huzuni katika maisha ya Watanzania, kwa jina la Yesu Kristo, juu ya madhabahu hii tunatamka kusambaratisha kila roho ya mauaji inayoinuka katika jiji la Dar es Salaam na miji yote ya Tanzania. Tunavunja kila kusudi kwa jina la Yesu Kristo. Achilia amani juu ya nchi hii, achilia amani juu ya nchi hii kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunapinga kila mpango wa uharibifu, tunausambaratisha kwa jina la Yesu. Angalia Bwana wa mabwana, tumishi wako huyu Bwana tunamsimamisha mbele zako, ukampiganie juu ya mahitaji yake, ukapigane juu ya ofisi yake, ukapigane juu ya kata yake kwa jina la Yesu. Piganie juu ya familia yake kwa jina la Yesu. Angalia biashara zake na kila anachohitaji Mungu, simama pamoja naye, na zaidi ya yote ukamuinue kihuduma, ukamuinue kiroho. Bwana umsimamie, Bwana umpiganie, kila baya shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunamkabidhi kwako, wewe unajua zaidi ya haya tunayoomba, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Naomba sasa Bwana usimame, Bwana umtetee, na vyombo vya usalama vikatende kazi yake kwa uaminifu, na ile roho ikakomeshwe katika nchi hii kwa jina la Yesu. Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri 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 kabisa wakati watumishi wa Mungu wanarudi kwenye nafasi zao. Haleluya. Sema nimeshafungwa hiyo. Haiinuki tena milele. Amina.